Wachambuzi wa mambo wanasema mdahalo huu unaofanyika Salt Lake City umekuwa muhimu kabisa kutokana na kwamba taifa limegawika kuhusiana na masuala ya kiuchumi, janga la korona na swala la ubaguzi wa rangi. Raphael Sonenshein wa chuo kikuu cha California State anasema watu wengi watataka kutizama mdahalo kwa vile wagombea kiti cha rais ni wazee wawili.
77-year-old president. It reminds everybody that there's a 74-year-old running against a 77-year-old for president, and two considerably younger people, one the vice president, the other running for vice president, who could easily be the next candidates on the ticket.
Inamkumbusha kila mtu kwamba kuna mgombea mwenye umri wa miaka 74 anayeshindania kiti cha rais dhidi ya mwingine mwenye umri wa miaka 77, na kuna wawili ambao umri wao uko chini kidogo. Mmoja ni makamu wa rais na mwingine ni mgombea mwenza, ambao wanaweza kwa urahisi kuwa wagombea kiti katika uchaguzi ujao.
Michelle McKinney, mkurugenzi wa taasisi ya mawasiliano ya kisiasa katika chuo kikuu cha Missouri, anasema mdahalo wa leo kati ya makamu rais Mike Pence, Mrepublican, na Mdemocrat Senator Kamala Harris una mambo mengi ya kuvutia kuwafanya watu kukaa kutizama.
The historic nature of Kamala Harris's nomination and the fact that a woman of color, first woman of color on a major party ticket.
Kutokana na tukio la kihistoria la kuteuliwa kwa Kamala Harris kuwa ni mwanamke mweusi wa kwanza kuteuliwa katika kinyang'anyiro hichi na kushiriki kwenye mdahalo.
Kwani mwanamke wa kwanza kushiriki kwenye mdahalo wa wagombea wenza alikuwa Geraldine Ferraro alipopambana na George Herbert Bush, mgombea mwenza wa Ronald Reagan mwaka 1984. Halafu kwa mara ya pili wapiga kura wakawa na hamu kweli kuona jinsi Sarah Palin, Mrepublican, anapopambana na Joe Biden, Mdemocrat.
The expectations for that Biden-Palin vice presidential debate were so great. It's the only time in presidential debate history that the vice presidential debate had more viewers than the top of the ticket presidential debates.
Matarajio ya mdahalo makamu rais kati ya Biden na Palin yalikuwa makubwa. Ilikuwa wakati pekee katika historia ya mdahalo ya rais ambapo mdahalo wa nafasi ya makamu rais kutazamwa na watu wengi kuliko hata mdahalo wa wagombea urais wenyewe.
And those top of the ticket debates were not snoozers because they included
Na hivyo hii leo, kutokana na Rais Trump kuugua COVID-19, matarajio yamekuwa juu kwa ajili ya mdahalo kati ya Pence na Harris. Alan Schroeder wa chuo kikuu cha Northeastern anasema wote watakuwa wakilenga kugombania uchaguzi ujao.
Mike Pence has another good debate in 2020, as he did. If Mike Pence has another good
Ikiwa Pence atafanya tena vizuri katika mdahalo wa mwaka wa 2020 kama alivyofanya miaka 4 iliyopita, basi hiyo itamsaidia sana kupata nguvu kama mgombea urais wa chama cha Republican kwa ajili ya mwaka wa 2024. Na ni sawa pia kwa Kamala Harris ambaye bila shaka ni kijana na ana ari ya muda mrefu.
Basi mdahalo huu utachunguzwa na kukaguliwa kwa kina na unafanyika chini ya masharti makali ya kupambana na janga la korona, ambapo Pence na Harris wanatenganishwa kwa umbali wa mita 4 kukiwepo na vioo kati yao. Abdu Shakur Abud, Sauti America.